Kuna jamaa mmoja anaitwa APM, alifanya kongamano kubwa sana ya kikao cha wanaume. Mimi nampongeza kwa kile ambacho amekifanya, ni kwa sababu napenda maendeleo ya watu ambao wanajituma, ni watu wa kupambana. Sina ukaribu na APM wala sina urafiki na APM, lakini napenda kile ambacho amekifanya, na mtu yoyote huwa akifanya kitu kizuri huwa mimi na appreciate kwa kile ambacho amekifanya. Amefanya kitu kizuri sana. Unajua kuconvince watu wazima wenye akili zao timamu, kuconvince watu ambao ni wamekuzidi umri duniani au kwenye nchi yako, una convince watu waje kukusikiliza na unapanga event yako na main character ni wewe na kauli mbiu ni kikao cha wanaume, kuconvince watu kama vile kuja kukusikiliza kwenye event yako na ukaweka kiingilio, alafu na watu wakakuitikia na watu wakaja ili kwa ajili ya kuja kukusikiliza, ni kitu kikubwa sana, sio kitu rahisi kila mtu anaweza kufanya.
Na wamesikia hii habari. IPM siko salasala huyo. Yana nabii hana heshima kwao. Lakini mtu anatoka Marekani, nani anatoka Marekani? Brother anatoka Marekani. Na anamtumia message kabisa, ambia nakuja, natoka Marekani nakuja. Mtu ametoka Kongo ametumia siku 10. Yuko wapi yule jamaa? Ananiambia nimetumia siku 10 days, yuko njiani anakwenda kumuona IPM. Lakini kuna mtu hapo Sinza anaona mimi demu wake. Tukubali, ndo dharau za dunia, tukubali. Sasa mzee wa Kichaga, mmeanza. Mi bwana sitaki bwana. Wanangu mnasemaje?
Chukua.
So nawapiga.
Chukua.
Kwa sababu wamewatuma watu waje wapeleleze humu. Oh, najua atachuma hela. Na wewe ufungue lako. Fungua kanisa na wewe. Maana wanaona tunafaidi. Kuna mmoja nimeona ameniposti huko, wanalipisha 50,000 kiingilio. 50,000 ukiipiga mara fulani, mara ngapi, unapata sijui milioni ndani ya vikao vya wanaume 10 tayari amepata bilioni 2. Wewe unajua gharama hii event. 50,000 si ni sadaka hiyo? Wewe unasikia uchungu kutoa sadaka kunipa mimi? Mtu akiamua kukuchukia amekuchukia tu. Huu sio ukumbi wa Mzee Kitwana. Sawa sawa?
Yes sir.
Wala ili jukwaa ili miziki. Sio Mzee Kitwana hii.
Tumeona miaka yote jamani, sio kitu rahisi ambao mtu yoyote anaweza kufanya. Ni kitu ambacho kwanza hiyo ni nguvu yake, alafu cha pili ni uwezo wake, cha tatu ni afya aliyokuwa nayo. Nazungumza afya, afya ya kiakili, afya ya ushawishi, lakini pia na watu waliomwamini. APM kuna watu wengi wanamwamini, na imani ya watu walioijenga katika mioyo ya watu ndio walioitikia wito wa kwenda kumsikiliza. Wale ambao wamehudhuria pale ni watu ambao wanamfuatilia, ni watu ambao wanamuelewa nini anamaanisha. Watu ambao hawajaenda kwenye kikao cha wanaume ni watu ambao wanamdharau. Na mara nyingi sisi wa Tanzania au wa Afrika, mtu ambaye yuko kwetu tuna tabia kumdharau sana. Yaani tunamdharau kwa mtu ambaye tunamuona ni mtu ambaye wa kawaida kabisa, tunamuona mtu wa kawaida kabisa ambaye ni mtu ovyo. Kama juzi kuna mambo yalizungumzwa kwenye mtandao mpaka mimi nikasema hizi ni obvious. Yaani kuna watu obvious kabisa. Wewe mtu ameanzisha event yake, event inahitaji pesa, ameinvest pesa pale, amelisha watu chakula, ameandaa watu, amekodisha ukumbi, amefunga jukwaa, amefanya kila kitu kwa kutumia gharama, lakini kuna watu bado wanamsema walivyokuwa na roho mbaya. Mimi nilizani kuna watu watamsifia kwa kile ambacho alichokifanya, lakini ni roho mbaya tu. Kuna watu automatically wana roho mbaya tu, wana roho mbaya automatically, hawapendi mtu mwingine afanikiwe, anatamani kufanya yeye. Kwa hiyo mimi na appreciate alichokifanya APM. Sina urafiki naye, sina undugu naye, sina mtu labda ni mtu wa karibu tunawasiliana mara kwa mara, hapana. Sina urafiki na APM, lakini na appreciate kile alichokifanya. Amefanya kitu kizuri kwa sababu ameconvince power, ameconvince watu kwenda mtu kuja kumsikiliza. Shanifahamu eh?
Lakini kuna watu wengine bado wanamsema vibaya. Kuna watu wengine wanasema hajajaza watu kwenye event yake. Akijaza watu asijaze, inakuhusu nini? Wewe kama unaweza na wewe fanya tuone. Unajua sisi hatupendani. Kuna watu sio APM wanampenda, kuna watu ambao wanampenda na kuna watu wengine ambao hawampendi. Hata mimi chifu ambao unaniangalia hapa, kuna watu wengine wananipenda, kuna watu wengine hawanipendi. Sisi tuna tabia ambayo ya kuoneana wivu. Hata nyewe waganga, kuna watu wengine wanakupenda, kuna watu wengine hawakupendi. Sasa alichokifanya APM kina ubaya gani? Kina ubaya gani? Kina ubaya gani? Ile ni event yake, ni kazi yake, haja kushirikisha, haja kuomba pesa, hajafanya chochote kwako. Ameandaa event yake, ametafuta signal kwa serikali, amepata vibali, amefungua kikao chake, ameweka memos and fan base, kila kitu amekitakiandaa vizuri. Gharama ni za kwake, kila kitu cha kwake. Amekwambia kikao cha wanaume gharama yake 50,000. Wewe inakuuma nini? Oh, hajajaza watu. Oh, kikao cha wanaume, kwa nini wanaume tunakaa vikao? Mambo mengi ni kwa sababu ya roho mbaya. Kuna watu automatically wana roho mbaya. Hizi roho zimekuwa ni mbaya. Mtu ameandaa event yake, wewe inakuuma nini kumjaji mtu vibaya kwenye mtandao? Sipendi kuona mtu ambaye amefanikiwa afu watu wengine wanaanza kumjaji. Mtu amepata pesa, kwa nini amepata pesa? Pesa hizi amepata wapi? Hana pesa yule, maskini, mwache. Kwa hiyo kuna watu automatically wamezungumza vibaya sana kuhusiana na hii event ya kikao cha wanaume. Lakini niseme tu ya kwamba kuna watu automatically kwenye maisha yao wanatafuta kiki kwa kupitia tamasha la kikao cha wanaume. Kuna watu automatically wanatafuta kuzungumziwa ni kwa sababu wamemjaji mtu fulani. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mnafuatilia peji yangu, nataka niwafundishe kitu ambacho kitakufanya wewe roho yako ibadilike. Unapomuona mtu amefanya kitu kizuri, unapomuona mtu amefanya kitu ambacho kitafanya watu wengine wajue mambo fulani kupitia yeye, haina maana kumpiga vita. Kupigwa vita APM kwa alichokifanya ni wazi kabisa kuna watu wameumia kwa yale ambao wameyafanya. Mafanikio ya mtu watu wengine hawapendi. Hata mafanikio yako wewe kuna watu wanayachukia. Mafanikio yako wewe kuna watu mafanikio yako wanayachukia. Ukiona mtu anaumia kwa sababu amefanya kitu fulani, ina maana anaona kama ukupaswa wewe kufanya vile, kama yeye ndo alisua kufanya. Yaani kuna watu katika maisha haya wanadhani kama wao ndo wana fursa ya kufanya kitu fulani, mtu mwingine haruhusiwi kufanya. Sasa APM ana ubaya gani? Au Saidi Lugumi ya kuenda, Saidi Lugumi ya kuenda ni kwa sababu labda amebanwa na kazi na alipiga simu watu wakasikiliza. Yaani kuna watu automatically roho zao ni mbaya tu, automatically. Roho zao tu. Roho zao ni mbaya kabisa. Na hii kitu sio nzuri. Mafanikio ya mtu ukiona wewe unaanza kuchukia, wewe una roho mbaya. Sio APM tu, mtu yeyote akianza kufanikiwa ikawa wewe una roho mbaya ya kumsema vibaya, wewe ni moja ya kuwa ni mchawi. Wewe ni moja ya kuwa ni mtu mwenye roho mbaya, mwenye fitna. Badilisha roho hiyo. Hiyo roho badilisha, sio roho nzuri. Wewe ambaye unaona kwamba huyu ameandaa event yake, kikao cha wanaume, wewe ukaenda kwa jaji, kwanza alikuwa hakuna watu. Kwanza kwa nini wanaume wanakaa sehemu moja? Kwa nini wanaume wanajadili? Sasa kuna ubaya gani kama anaongea na watu wake, anaongea na waumini wake, anaongea na watu waliowaita wakaitika wakaenda kumsikiliza? Kuna ubaya gani? Hata kama wasijae kwenye ukumbi, lakini hao waliokuwepo ndo wanatosha, ili mradi event yake imekwenda. Kwa nini kaweka kiingilio kikubwa anapiga? Na wewe basi eka, anzisha kiingilio chako, weka. Kwa hiyo ile ni biashara ya mtu, ni kazi ya mtu. Unawezaje kuingilia kwenye mamlaka ya mtu ukaanza kumzungumzia mtu vibaya? Kikao ameandaa yeye, event ameandaa yeye, japokuwa kuna mkono wa tajiri Saidi Lugumi, sawa, hiyo ni convince power. Ana tajiri Lugumi, sawa, na wewe tafuta tajiri wako basi akusaidie. Kwa nini tuna roho mbaya kiasi hiko jamani? Kwa nini tuna roho mbaya kiasi hiko? Kuna watu automatic roho zao ni mbaya. Yaani watu wanaanza kujaji event ya APM. Kafanya kosa gani?
Watu hawakwenda, inakuhusu nini? Kikao cha wanaume wewe inakuhusu nini? Mbona wewe ukwenda kwenye kikao? Ni kwa sababu haujapewa mwaliko, ni kwa sababu haikuhusu. Watu waliokwenda kumsikiliza APM ni watu ambao wanamuelewa, ni waumini wake au ni watu ambao wanamfuatilia. Walienda watu wa dini mbalimbali pale kwenda kusikiliza. Kwani kitu gani kibaya ambacho kakiongea APM? Sijaona kibaya alichokizungumza. Mimi sikufika na pia huko sikutarajia kwenda, lakini nimesikiliza maudhui yake ambayo amezungumza live. Hakuna baya hata moja ambalo kalizungumza. Ni event nzuri, ni watu wamemuelewa, kazungumza vizuri, wenye elimu watu wamepata elimu. Lakini sasa wewe unakuja kujaji kikao hakikuwa na watu. Kwa nini wanaume wamekaa sehemu moja? Mambo ya kike yao yote ya nini? Kwa hiyo niseme kitu kimoja kwamba katika roho zetu, katika maisha yetu, tuache utashi wa kumchukia mtu mwingine. Tuache unafiki wa kuzungumza mambo ya watu yasiotuhusu. Yeye pia mkaanzisha event mbaya, event nzuri, amechukua pesa za watu. Yani automatically nabii akubaliki kwao siku zote. Lakini sisi tunakubalika kwetu. Ndio maana watu wengi katika maisha haya wanapenda watu wa nje, ni kwa sababu watu walikuwa ni nchi yako, watu wanakudharau. Uende kawa wewe uko kwenye nchi yako watu wakakudharau, lakini watu wa nje wanakuchukulia ni mtu mwenye thamani. Uweza kuwa uko Kenya, wewe ni Mkenya, watu wa Kenya wanakudharau. Wewe ni Mtanzania, watu wa Tanzania wanakudharau. Lakini kuna watu wengine wanajua ni almasi iko Tanzania, kuna almasi iko Kenya, kuna almasi iko Kongo. Siku zote nabii akubaliki kwao, ila watu waliokuwa nje ya Tanzania wanamkubali mtu fulani ni kwa sababu wanamuona ni lulu. Wewe kaa huko hapo, kuna watu wanakudharau, lakini watu waliokuwa nje na hapo wanakuheshimu. Ni kwa sababu nabii akubaliki kwao. Kwa hiyo tuache unafiki, tuache kujionaona, tuache kumzungumzia mtu vibaya hali ya kuwa amefanya event nzuri, tumeona, tumsifie kwa kile alichokifanya. Tumsifie kwa kile alichokifanya, ni kwa sababu amefanya kitu kizuri, ameelimisha watu, watu wameelewa, wanaume wamejua. Wale walioenda kwenye kikao ni watu ambao wanamuelewa, wamekubali, wanamsikiliza, ana watu wake. Hata wewe una watu wako, hata mimi nina watu wangu. Nikiwaita watu wangu watakuja. Watu huwezi kuridhisha watu wote kwenye dunia hii ya leo. Yaani watu wote wariziki kwa sababu yako wewe, haiwezekani.